So kwenye video hii tunakwenda kuangalia namna ya kutengeneza user mpya kwenye remote server. Na hapa tutatumia command tu. Unajua ukiwa na server kila kitu unavyowasiliana na server yako mostly utatumia command, hasa kwenye server hizi za Ubuntu. Sijaongelea server nyingine. Kwa hiyo nitakuja hapa, kwa sababu concern yangu ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunatumia user root every time tukitaka kuingia kwenye server. Na user root ni kwamba ana the most, yani ni the most powerful user kwenye server yetu. Kwa ina maana ukifanya mistake, kwa mfano una delete file, hautaulizwa mara mbili, mzigo itabidi uondoke. Lakini tukitumia less privilege user ni kwamba kila action yetu tutayofanya ambayo itakuwa ina madhara, basi tutaulizwa, "Are you sure you want to do this?" Na kwa kuconfirm password, ina maana ndipo tutaweza kuperform hiyo action. Yeah, so most of the time tutataka tutumie huyo user ambaye hawezi kufanya modification kwenye system files, na akitaka kufanya hivyo basi ni lazima ni kama anaomba kibali vile kufanya hiyo action. Let's do that. Na hapa ndipo tutaweza kukutana na mbabe anaitwa sudo kila sometime ambavyo tunataka tufanye action kama hizo hapo. So tutakwenda kulogin for the last time I think na yenyewe kutumia user root. SSH tutatumia user wetu root. Tayari nimekwisha kulogin na hapa tuna user mpya ambaye tunataka tumtengeneze na user wetu ataitwa Yesaya. Kwa hiyo nitatumia command ya add user na nitataja user gani ambaye nataka kumtengeneza. Simple. Ni sasa umeenda kule kwenye control panel add user kwa kutumia hizo Windows, lakini kwenye Ubuntu na hasa kwenye server tunaandika tu neno add user na unataja user gani ambaye unataka kumtengeneza. User wetu ambaye tunataka kumtaja hapa atakuwa anaitwa Yesaya. Nitaulizwa password ambayo nataka iwepo. Nimekwisha kutengeneza password, nitaandika jina la user mwenyewe. Okay. Nitaulizwa room number, I don't know, I don't have a number, unaweza kuacha. Simu ya kazi naweza nikaiandika. Sina simu nyingine, hiyo inatosha. Sina, then nitaandika y kuconfirm kwamba taarifa nilizo provide ni za muhimu. Kuna changamoto moja ambayo tunatakiwa tuiaddress hapa. Ukimtengeneza hivi huyu user, ina maana hatakuwa ana uwezo wa kufanya zile privilege, the highest privilege tasks ambazo pia hata akifanya hivyo lazima ataulizwa password. So saizi hana huo uwezo, lazima tumelevate sasa kwa kumpatia hiyo access ili aweze kuwa anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tutatumia command ya user mod na hapa nitaweka dash a ndogo g kubwa, na tutasema action anayofanya ni hiyo ya sudo, na tutampatia jina ambalo au yule user ambaye tunataka afanye hiyo action. Baada ya kufanya hivyo, we are all set. Nitagonga enter na tayari huyu user wangu anakuwepo na hiyo access. Nita exit kutumia user root na nitajaribu kulogin sasa kwa kutumia yule user mpya ambaye tumemtengeneza. Kwa hiyo nita SSH, instead ya kuandika ile user ya root tutatumia user Yesaya ambaye tumemtengeneza hivi punde. Kwa hiyo nitaandika Yesaya na hapa nitaandika at server ambayo tunataka kutumia ni hiyo, gonga enter. Tutakuwa prompted kuingiza password. Tutaingiza password ambayo tulijaza wakati tunamtengeneza huyu user. Yes. Kwa hiyo unaona hapo nimeingia kwa user mpya ambaye anaitwa Yesaya, na pale unaonesha Yesaya at Yesaya Software, which is very neat. So far na nafikiri hapo hata Contabo wenyewe wanajaribu kukueleza kwamba to run a command as administrator use root, user root use sudo command. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo most of the time. Kwa mfano hapa ninajaribu tu kuangalia, je, nimetengenezewa directory ya kwangu. Kwa hiyo nitaandika pwt kujua current directory ambalo limetengenezwa, na hapo unaona ni home/Yesaya, ina maana tuko vizuri. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka nifanye pia, kwa sababu huyu ndio user ambaye nitakuwa namtumia most of the time. Kuandika password kidogo itakuwa ni changamoto every time ninataka kulogin kwenye hii server. Sasa ninataka nitumie approach nyingine.
Last time tulitengeneza ile kama manual. Saizi I just want to write a single command kuhakikisha taarifa zangu zinapelekwa kwenye server na sitahitaji tena kulogin na kulog out kama tulivyofanya awali. This is another approach kutengeneza kutuma SSH keys za public za local machines kwenda kwenye remote server. Let's exit in this server. Hapa tutaandika kitu kifuatacho. Kwanza tunataka tu cut hii file ambalo tunataka tulipeleke kule kwa kutumia cut command. Then baada ya hapo nataka tu SSH kwenda kwenye remote server. Kwa hiyo kupipe hizi command mbili unatumia pipe command, na hapo utaandika kama ulivyokuwa unafanya. Kwa hiyo nataka niseme nataka kulogin kwenye remote server kwa kutumia user gani ambaye tunataka tumtengenezee hii key ili aweze kuaccess. Kwa hiyo na hapa tutaandika vile vile Yesaya, na hapa nitataja IP address ambayo ni 11144.91.108.117. Ninachokifanya kwa kutumia hii chain command kwamba nitazipipe hizi command za kutosha hapa kuhakikisha kwamba ninafanya hii action mara moja tu. Kwa hatua ya kwanza tumecut ile file kwamba unakuwa kama unazichukua zile unazicopy. Then baada hapo nimepipe, na pia nikisema kama umezishikilia hizo basi hakikisha una login kwenye remote server kwa kutumia command ya ssh @yesaya. Then hapa ninataka uende uka create make directory. Unakumbuka kwamba kwenye ile nyingine tulitengeneza directory kwenye current directory .ssh. Ukishatengeneza hiyo file, pia ninataka ufanye yafuatayo. Ninataka utengeneze faili jingine kwa kutumia touch command. Faili lenyewe linaitwaje? Faili hilo nataka pia uende ukalitengeneze kwenye .ssh, alafu tengeneza faili inaitwa authorized key, authorized keys. Kwenye hili folder la au, kwenye hili faili la authorized keys tunataka uende sasa ile cat ambayo tumeichukua ndo uende ukaiandike hapo. Kwa hiyo hapo nitaandika cat, alafu pia nitasema okay, write kwenye hii cat. Yes, write, then andika .ssh then slash authorized keys, authorized keys. From there unakuwa umemaliza. Kwa hiyo let us repeat ambacho tumekifanya. Kwanza tumecut ile code, ina maana ni kama umeiweka kwenye clipboard. Baada ya hapo unamwambia kwamba nataka sasa ulogin kwenda kwenye nini, kwenye hii server. Hapa tulikuwa tuna makosa. Login kwenye hii server kupitia user Yesaya. Kwenye hilo file make directory ambalo linaitwa .ssh kwenye home, kwenye current folder. Fanya hivyo, kisha nenda kwenye hilo folder ulilotengeneza, tengeneza file kwa kutumia touch command, tengeneza file inaitwa authorized keys. Kisha chukua ile copy ambayo uko nayo kwenye clipboard, nenda kaandike hivi, manake andika kwenye hili nini, kwenye hili file la authorized key. That's what ambacho tumekifanya hapo, na nafikiri hapa kwa sababu tunaendelea kutumia zile command zetu, kwa hiyo nimesema end, ongeza hapo end kuhakikisha kwamba fuata hili ambalo linafuata. Tukiandika hivyo tayari tutaweza kulogin mara moja tu bila kutumia nani password. Kwa hiyo najaribu kubonyeza enter. I guess we'll probably ask the password for the last time. Yes, kwa sababu tume SSH. Then from there that's it. Means kila kitu kimeenda vizuri kabisa. Najaribu kulogin tena for the last time kuona mambo yetu kama yameenda vizuri, and there it is. There it is. This is super good. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilitaka nikuoneshe. Tumefanya mambo mawili kwa urefu kabisa kwenye video hii. Kwanza tumehakikisha kwamba tumeweza kucreate user, lakini pili tumetumia command moja kutengeneza au kucopy SSH key kuzipeleka kwenye remote server, na hivyo tumeweza kulogin bila kupata changamoto yoyote au bila kuulizwa password. Tukutane kwenye video ijayo.